Hatua ya kwanza utaingia kwenye browser ambayo unapenda kuitumia. Kwa mfano mimi nitatumia Chrome ili kuingia. Ukishaifungua hii Chrome itakuletea sehemu ya search. Katika sehemu ile ya search au sehemu ya kuandika utaandika kama ilivyoonyeshwa hapo, utaandika www.haslb.go.tz, ile tovuti ya bodi ya mikopo, kisha utabonyeza kitufe cha kusearch. Tovuti yako ikishafunguka utaenda kwenye sehemu ya search bar pale juu ambapo pana doti tatu, kisha utaenda kwenye ile sehemu ya loan application kama ilivyoonyeshwa hapo, au kwa njia nyingine uta scroll down mpaka sehemu ambapo pale chini pameandika shortcut links, au utaenda kuchagua kisehemu cha ambacho kimeandikwa loan application kama inavyoonyeshwa na hicho kimshale, utabonyeza hapo. Kwa hiyo kuna machaguo mawili, kubonyeza kule juu au ushuke chini uje ubonyeze sehemu hii ya loan application. Kisha ukishabonyeza hapo sehemu ya kusearch, hiyo itazunguka na mwisho wa siku itakuleta kwenye tovuti rasmi ambayo itakuruhusu wewe kuomba huo mkopo wako. Sehemu hii ya juu ambayo imeandikwa NECTA ni kwa wale ambao wamefanya mtihani ndani ya nchi, na kwa hii sehemu ambayo imeandikwa nani NECTA ni wale ambao walifanya mtihani wao wa form 4 nje ya nchi. Kwa hiyo hapo utachagua wewe ulifanya mtihani wapi, kama una NECTA au una nani NECTA. Kwa hiyo kama ulifanya ndani ya nchi utabonyeza kile sehemu chenye rangi ya blue ambapo pameandikwa NECTA, na kisha ukishabonyeza patafunguka na itakuleta kwenye sehemu ambapo utatakiwa kujaza taarifa zako za awali. Ukishaifungua itakuletea hivi. Kwa hiyo kwenye kisehemu cha kwanza, kisanduku cha kwanza, ukishakikliki kile kitakuonyesha uchague kati ya herufi S au P. Kwa hiyo utaangalia cheti chako cha form 4 kinakuonyesha ile namba yako ina namba gani ya mwanzoni. Kwa hiyo kama ni S basi utaweka kile kidoti cha blue kwenye alama S. Kama cheti chako kinakuonyesha alama P utabonyeza alama P. Ukishamaliza utaenda kwenye kiboksi cha pili kama inavyoonyeshwa hapo, ambapo utatakiwa kuandika namba ya mti, namba yako ya shule, namba ya shule ya usajili. Kwa hiyo utaangalia kwenye kitambulisho chako cha form 4 na utaandika ile namba ya mwanzoni baada ya ile S au P. Utaandika zile namba ngapi? Nne ambazo zinafuata kulingana na jinsi ambavyo cheti chako kimeonyesha kabla ya deshi. Baada ya kujaza taarifa za kibox hicho cha kwanza, utahamia kibox cha pili ambapo kitakutaka wewe uandike sasa namba yako ya mtihani, ambapo utaandika zile tarakimu za mwisho kutoka kwenye kile kideshi baada ya namba ya shule. Utaandika namba zako. Kwa mfano mimi ningeandika labda 0052 kwa mfano, utaandika hapo kulingana na jinsi inavyoonyesha. Baada ya hapo, kibox cha mwisho utaandika mwaka uliomaliza form 4. Kwa hiyo kama uliandika mwaka 2016, mwaka 2000 na ngapi, utaandika hapo. Ukishabonyeza basi pataanza kusearch kama hivi, patakuwa pana search taarifa za shule yako, wala usiogope. Ukisha itapokuwa imeshamaliza kusearch hapo, ina search taarifa ulizojaza. Kwa hiyo ikishamaliza hapo, itakuletea taarifa zote, shule, namba yako na ripoti zako. Kwa hiyo itakuletea taarifa kama hivi hapo unavyoona, ni kwamba hii ni kulingana na taarifa nilizozijaza, limeniletea jina la muhusika na pia kuna details hapa chini ambazo natakiwa nizijaze. Hii ni baada tu ya kujaza taarifa zangu kule awali kama nilivyoelekeza mwanzoni. Baada ya kumaliza itaponiletea hapa, basi nitatakiwa kujaza taarifa fupi. Kwanza nitachagua kile sehemu cha juu, kuchagua kile ambacho naenda kukisoma chuo au aina ya elimu ambayo naenda kuichukua chuo, kama ni degree, kama ni scholarship nataka kwenda kusoma nje au PhD na vinginevyo. Kwa hiyo utachagua kile ambacho aina ya kitu ambacho naenda kukichukua chuo, akimaanisha kiwango cha elimu, kama ni degree au unataka kwenda kusoma nje au vipi, utachagua katika sehemu ile ya select applicant category. Ile sehemu ya pili ya mobile phone number utaandika namba yako ya simu ambayo ni ya uhakika na ambayo unaitumia muda wote, ambayo itaitumia pia katika kufanya application ya utatumia kulipa ile ada ya mkopo. Sehemu ya chini utajaza email yako ambayo unaitumia, na kama hauna utatakiwa kwenda kuisajili. Utaingia sehemu yako ya setting, kisha utaenda kutafuta neno account, pale utakuta email pale. Kama hauna basi utatakiwa kuisajili kama hivyo. Ukishamaliza kujaza hizo taarifa utabonyeza sehemu ya ask control number, uta add ask pale. Kwa hiyo ukishabonyeza pale itapo ask itakuletea taarifa kama hii hapo. Utapewa pale control number ambayo utaenda kuitumia kulipia kule ambako nitakuelekeza baadaye. Kwa hiyo hii ni pale ambapo umeshapata control number ni 9911. Kwa hiyo hii ndipo utatakiwa, unaweza kutumia control number hii kulipa kwa njia ya benki au kutumia mtandao wa simu. Na ukishamaliza kufanya malipo yako utasubiri baada ya dakika 2 na kisha utabonyeza hichi kisehemu cha kilichoandikwa reload ili uweze kupata step ya kuendelea na hatua zingine zinazofuata. Sasa njia ya kufanya malipo ukishapewa control number kwa mtandao wote ambao nitazungumzia hapa ni nyota 150 nyota 88 alama ya reli, kisha uta search na baada ya hapo itakuletea kodi ambazo utatakiwa kuzifanya. Utachagua namba 4 ambapo, na baada ya hapo, baada ya kuchagua namba 4 utaenda kuchagua namba 5 ambapo utaenda kujaza malipo ya serikali. Ukisha kliki namba hiyo namba 5, yes, ukisha kliki namba 5 itakuletea ingiza kumbukumbu namba. Basi hapo utaandika ile kumbukumbu namba uliyopewa katika kipindi unajaza kule fomu yako ya mkopo, utakuja utaijaza hapo kipindi unafungua pale account, utajaza ile account number ambapo kwa mfano ni 9911001269. Hii ni namba ya mfano, kwa mfano kumbukumbu namba ambayo nataka niijaze hapa. Nikishajaza nitaisearch na itaniambia niingize kiasi. Utakiingiza kiasi cha shilingi 30,000 za Kitanzania na utabonyeza search, kisha utaingiza namba yako ya siri, na baada ya hapo utachagua, utathibitisha ili muamala uende na uta click, utatuma muamala wako, utaenda kule. Basi baada ya hapo kishapewa message ya kwamba tayari ulishatuma fedha hizo, basi utapewa kodi maalum ambapo utakuja kwenye akaunti yako kule utaingia na utabonyeza kitufe cha load baada ya dakika 2 baada ya kufanya malipo, na utapewa mwanzo wa kuanza kufanya huduma zingine zikiwemo kuupload vyeti na vitu vingine. Voda utabonyeza nyota 150 nyota 00, utaenda lipa kwa M-Pesa, utaenda malipo ya serikali, utaendelea na hatua zingine ikiwemo pia mtandao wa Tigo na mingineo ambayo unaweza ukaitumia kufanya malipo kulingana na uwezo wako. Na hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza, na tutakuja na sehemu ya pili jinsi ya kuendelea baada ya kufikia hatua hii. Hii ni Pomonda Stories. Usisahau kugusa kitufe cha subscribe button kisha alama ya kengele ili uweze kupata video zinazofuata za sehemu zinazofuata jinsi ambapo unaweza kuomba mkopo kwa mafanikio zaidi.